Halo, mambo vipi? Nataka kukuambia broiler hakuna haja ya kuwapa chanjo zote nne. Broiler hakuna haja ya kuwapa chanjo zote nne. Ujue broiler watu wanaenda kula very soon. Only 1 month watu wanaenda kula. So ukiwapa machanjo yale yote manne, maanake watu unaenda kuwalisha sumu. Ukikazana kutumia antibiotic ile na vitamin, yaani chanjo unaweza ukatumia mbili tu, wiki ya kwanza na wiki ya pili, mambo yakawa sawa kabisa. Na ndivyo huwa nafanya, na hawa nitafanya hivyo hivyo. So wewe hebu jaribu kuwa smart kwenye matumizi ya ile antibiotic, jaribu kuwa smart kwenye matumizi ya ile Amintotal. Wiki ya kwanza unawapa, wiki ya pili unawapumzisha antibiotic, wiki ya tatu unawapa, wiki ya nne unawapumzisha antibiotic. Nataka nikuambie utakuja kunishukuru hapa mahali, siwezi kukudanganya. Alafu nikikudanganya mimi nisaidie nini? Tuwahurumie na hawa watu wanaokwenda kula hiyo nyama. Unajua hivi vyakula tunavyokula ndo vinaleta maradhi kwenye miili ya watu. So we need to care, eh? We need to care about our people if we love them. Check out. Check out. Hello my good people, habari za kushinda, mambo zenu. He, yaani nimekuja tu naingia tu getini na umeme unakatika. Watoto wameanza kulia hawa. Yaani wameanza kulia giza hatari, kelele nyingi mpaka mitaa huko wanasikia. He, nimeona niwawekee kasola kale. Niwadanganye danganye na kasola kale. At least watulize kelele mpaka umeme utakaporudi. Bwana, umeme umekatika bwana. Mimi ndo naingia saa hizi, toka nilivyoondoka asubuhi nilikuwa mjini Morogoro. Mjini. Unajua sisi tunakaa vijijini. Usipite hapa kwanza. Kwa hiyo subiri. Unataka kufanyaje kwanza?
Kutumia huku nichomeka na kila kutoa.
Fanyaje?
Nichomeke huku na huku alafu nitoe.
Kwa nini usitafute makaratasi? Makaratasi yamejaa kwenye mifuko huko we. Unataka kumwaga njiani huko? Ah, we. Mabaraka. Mama Baraka. Wow. Asubuhi wakati naondoka niliwajazia chakula humu. Nyinyi mliwawekea tena chakula? Mliwaongezea chakula tena?
Mm.
Ampoongezea? Okay. Aje ya kuwaongezea chakula humu.
Labda aliachilia maji.
Okay, nilikuwa nataka nijue hiyo. Silikunje sana hiyo karatasi, si utaungua na wewe.
Hamna.
Mwaga, nikwambie kamwage pale tupochomea moto pale. Mwaga wote, pembua moto, alafu jivu likae pembeni. Rudi na moto hapa afu ndo ukachukue moto kule. Sasa wewe jivu lote hilo latoka jana unaunganisha tena na moto wa leo kweli? Sasa umeme una nini? Umeme urudi ndo ataenjoy zaidi. But all in all, mambo mengine ni sawa kabisa. Ndo nimeingia, hata sijapumzika, hata chini sijakaa. Nimeingia kwanza kuja kuona wajukuu zangu. Kwa hiyo kelele ni kawaida. Wanasema, "Ah jamani, makelele mengi." Hii ni kampuni. Lazima, ni lazima. Ukiwa na timu vitu kama hivi ni lazima. So wewe ukiona unakuwa disturbed then tembea tu. Maana hapo hujafungiwa kamba, hujafungiwa nira, sawa? Ngoja sasa mimi nikapumzike kwanza, nikaji brush kwanza. Watoto wangu wako salama kabisa, wote ni salama. Salama kabisa. Si unaona? Na vimbawa hivi vimeanza hivi. Unaona vimbawa hivi? Mambo si haba. Hao weusi hao, kwenye weusi hao ndo kunatokeaga na makanga humo. Kanga weusi unawakuta kwenye hiyo nyeusi nyeusi hiyo. Wacha tuzidi tumuombe Mungu, alafu tuone at the end of the day itakuwaje. Wapo watu wana mashaka, wanasema hivi huo moto kweli unatosha chumba chote hicho?
Alafu mtu tena anasema hivi kweli keji kubwa yote hiyo ya nini? Kweli wewe vifaranga 200 unasema hii keji ni kubwa? Hii keji ndogo sana hii. Yaani ilitakiwa pengine tuachie chumba hiki kizima. Hii keji ni ndogo mno, sio kubwa yani kama unavyofikiri. Eti aka kakeji mtu anasema keji kubwa yote hiyo ya nini we? Hii keji ni ndogo mno, nataka nikwambie ni ndogo mno. Sio kubwa. Unaelewa? Sio kubwa. Hawa kuku ni wengi hawa. Wewe subiri baada ya wiki moja kwanza, alafu utaniambia tunapanua hii, tunaiongeza hii. Ni ndogo sana yani hapa. Na pia unapoandaa kitu kwa ajili ya kitu kama hiki lazima uandae in excess ili kwamba baadaye isikupe pressure, isikusumbue. Sawa? Usiandae vitu kwa mashaka mashaka baadaye vikupe tena pressure. Unaandaa ili baadaye visikusumbue. Sawa jamani, niliweka maji hapa asubuhi. Jioni naambiwa mchana ifika saa 10 sio nikaambiwa maji wamemaliza. Nikawaambia wawekeni tena maji. Kwa hiyo wamewekea na vitamini tu. Vitamini wameweka. Sawa. Kuna mtu ameniambia kwa hiyo mbona ulisema maji wakimaliza au wawekei tena maji? Sio hawa vifaranga. Nilikuwa nazungumzia dozi kwa kuku wale wakubwa, sio kwa hawa vifaranga. Sio kwa hawa vifaranga. Sikiliza vizuri ile video alafu uielewe. Darasa tunaendelea, Mungu akinisaidia akanipa nguvu, kuna mambo fulani natakiwa nifanye hii jioni, basi nitakuja darasani, lakini ikishindikana kesho asubuhi na mapema nitakuja darasani, nitakuja na namna ya uchanganyaji wa chakula, maana naona watu wananikumbusha mara 20 20. Nimewaambia tuna utaratibu wetu, lakini kila wakati chakula chakula chakula. Basi kesho nitakuja na hiyo chakula, alafu baada ya hapo nitakuja na chanjo. Broiler mimi siwapi chanjo zote jamani, broiler siwapi chanjo zote. Saso, Broiler, kienyeji ndo tunawapa chanjo zote, lakini broiler mimi nawapa chanjo mbili tu, wakati mwingine nawapa moja tu na wanaenda. Cha msingi tumia vizuri antibiotic, tumia vizuri hiyo Amin Toto, wanaenda. Taki kuwapa broiler machanjo manne ya nini? Na watu wanaenda kula bwana. Ya nini yote hayo? Kitumia vizuri hizi antibiotic na Amin Toto, chanjo hata uhitaji zote hizo, nataka nikwambie. Ukiona nakwambia kitu hapa nina uhakika, mimi nina uhakika na ninachofanya ninakijua. Sawa ndugu zanguni? Okay, tutaonana baadaye basi. Kwa kuwa nimerudi salama, namshukuru Mungu. Tutaendelea tuone kesho takuwaje. Ciao.